A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, alhasadu laisa murtabitan bilmadiyat. Sisi tunaishi tukitambua ya kwamba husda inashikamana na vitu ambavyo tunaviona. Mtu akimiliki gari anahusudiwa. Mtu akimiliki nyumba nzuri anapata husda kwa waja. Mtu ukiwa na elimu watu wanakuhusudu. Mtu ukiwa na mke mzuri, mashaallah, la ilaha illa Allah, mke mzuri, watu wanakuhusudu. Mtu ukiwa na watoto wazuri watu wanakuhusudu. Mwenyewe ukiwa ni handsome watu wanakuhusudu na uhandsome wako. Mwenyezi Mungu amekujalia ni binti beautiful, watu wanakuhusudu na wanakuchukia na uzuri wako. La ilaha illallah. Ndiyo jamii ambayo tupo. Lakini si hivyo tu, husda anasema ya kwamba haishikamani na hivi vitu tu, bali husda pia inashikamana. Hunaka ashkhasu idha wajaduka mahabuban yamradhun. Allahu akbar. Kuna baadhi ya watu wakikupata unapendwa wanaumwa, hawajisikii vizuri, wanakuhusudu mpaka wanaumwa. Allahu akbar. Hii ndiyo jamii ya watu ambayo tunayo. Mwenyewe umependwa na kijana mzuri kabisa, anataka kuoe, watu wanakuhusudu. Alhubbu alhaqiqi, ukipata ule upendo wa kweli kwa kijana mzuri au kwa binti mzuri, mwataka mfunge ndoa, utahusudiwa. Watu wanaumwa kwa hiyo ndoa yenu. Siku hizi tumefikia stage, ndugu zangu, ndoa ambazo zinafungwa kisirisiri kwa kuogopa husda za waja. Mtu anataka kuoa lakini anaoa kisirisiri mpaka akija akitangaza tayari ameshaoa. Kwa sababu gani? Kuogopa husda za waja. Mtu akikupata unapendwa tu mwenyewe tayari anakuhusudu. Mtu akikupata upo katika relationship nzuri ya kufunga ndoa na mtu tayari unahusudiwa. Kwa hivyo ndoa zimekuwa za kisirisiri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia tuzitangaze ndoa zetu. Lakini siku hizi imekuwa kinyume, watu wanaogopa kutangaza ndoa kwa kuogopa husda za waja. Huku ndipo tulipofikia, ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wanadamu. Kwa hivyo ndugu zangu, husda haishikamani na mali na pesa na vitu vya kuonekana tu, bali husda pia inashikamana na vitu ambavyo havionekani. Kuna baadhi ya watu wakikukuta unapendwa tu wanakuhusudu na wanaumwa usiku wa walali. Mwenyezi Mungu asiwaamshe. Walhamdulillahi rabbil alamin.